Wa kutoka nchi hizo ni kwa sababu tu ya kutoelewana. Na uadui huu shetani ameendelea kuupandikiza katika maisha yetu, katika maisha ya wanandoa. Hapa kuna wanandoa ambao hawaelewani, na kuna wanandoa hawa wamewagawanya watoto wao makundi mawili. Gawanya, hawa ni watoto wa baba, hawa ni watoto wa mama. Namwona mzee huyu jinsi anavyowagawanya watoto. Anakuwepo mtoto wa mama ambaye ni Yakobo na anakuwepo mtoto wa baba ambaye ni Esau. Hawakuwa na malezi katika maisha yao. Mpendwa, nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Wazazi wengi wamepunguza malezi kwa watoto wao, wanawalea utadhani ni kipande cha glasi. Lea watoto wako katika maadili yanayofaa. Na hivyo ndugu hao wawili, kila mmoja anakuwa na ukoo wake na maisha yake. Namwona Esau anakuwa na watoto wanaoitwa Waedomu. Tasoma kile kitabu cha Obadia sura ya kwanza na Obadia, tasoma hicho kitabu Obadia, utakutana na historia hiyo kwa namna ya ajabu sana. Ajabu iliyoje! Wanagawanya watoto hawa, wazazi hawa, wanakuwepo watoto wa baba, wanakuwepo watoto wa mama, na hivyo na wao wazazi hawa badala ya kuwaleta watoto wao wawe wamoja, na wao wanaendelea kuwagawanya namna hiyo. Mchana wa leo Esau ana wazao wa Edomu na watu wengine, kama utakavyoendelea kusoma, utakavyoendelea kujifunza kwa muda wa wiki hii katika somo hili, wanagawanyika. Namwona Yakobo na yeye anapata watoto wake 13. Yawezekana na yeye aliendelea kuwasimulia hadithi mbaya, hadithi ambazo ni za kuleta ubaguzi na mgawanyiko, hadithi ambazo hazina tija katika familia. Inamwona Nebukadneza anapojaribu kubomoa ile ngome kwa namna ya pekee, anapojaribu anashindwa kwa muda wa miaka 3. Inamwona Nebukadneza kwa namna ya pekee, wanakuja wa Moab, wanakuja wa Moab, wanakuja wa Edomu, wanakuja wanamwambia yeye mfalme Nebukadneza, nawe umetushinda, tumekuwa chini ya mikono yako, tumekuwa watumwa wako. Ndiyo hawa watu wanaokaa Yerusalemu hawezi kubomoa ngome yao, hawezi kuibomoa. Kwa nini? Kwa sababu wao siri yao wana Mungu wao wa mbinguni, Mungu aliye hai, Mungu anayewapigania, Mungu anayewalinda, Mungu anayewatunza. Na hivyo wewe mfalme Nebukadneza hauwezi kubomoa ngome hii. Tunayo siri, kama ukikubali nasi tukaungana katika jeshi lako, tunayo siri, tutakwambia siri ya mafanikio ya watu hawa, tutakwambia. Na hivyo Nebukadneza kwa namna ya pekee sana anaungana nao Waedomu na Wamoabu, hawa watoto wa Esau anaungana nao. Hapoungana nao, historia anajaribu kusema, na ndipo wakamketisha chini wakamwambia, sikiliza, ngome ya Israeli tunayo siri. Tukikwambia hiyo siri, je, unaweza nasi ukatupatia unafuu wa maisha, yaani tusiwe na kongwa kubwa katika ufalme wako. Na je, vijana wetu na wao utawaajiri katika jeshi lako? Je, utawapatia kazi vijana wetu? Nebukadneza anakubali. Kilichofanyika, wakamwambia, sikiliza siri, Ya hawa Wayudea waliomo ndani ya ngome hii ni huu mto, ni huu mto unaoingiza maji. Ziba huu mto, ziba mto huo, mto Yordani huu. Hiyo tu ndiyo siri, hiyo ndiyo siri. Maana utakapokuwa umeziba maji haya ya mto, maji yanayoingia.